الحمد لله الذي كان وهو على ما كان قبل خلق ما كان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. الحمد لله. قال الله تعالى في تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Kwanza kabisa na wahusieni pamoja na nafsi yangu, kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wale ambao waliotutangulia baadhi waliweza kufaulu kwa sababu walimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafuata maamrisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka waleo tukiwataja tunawataja na sifa nzuri, na mwisho huwa tunawaombea dua, tunasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtu fulani ama watu fulani. Na sisi pia tukimpenda Mwenyezi Mungu na kuupenda Uislamu, na tusipoufanya Uislamu kama chama cha mtu, kama alivyoridhia mwenyewe na alivyosema ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ameridhia na amependa Uislamu iwe ni dini yetu, na sisi pia tukiupenda Uislamu na kuushika kwa mikono miwili na kufuata kile ambacho Mwenyezi Mungu alichotuamrisha na kutofanya kile ambacho Mwenyezi Mungu alichotukataza, basi huenda na sisi tukapata radhi zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Anasema lau ya'lamu al-ibad ma fi Ramadhan latamannat ummati an takuna sanatun kullaha Ramadhan. Lau hawa waja, hawa wanadamu wangelikuwa wanajua kile ambacho kiko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wangetamani, wanadamu sote tungetamani lao Ramadhani ingelikuwa ni mwaka mzima. Sasa hivi inatuacha, sasa hivi inatuacha, bado masiku machache tuko katika kumi la mwisho. Ismu Ramadhan, jina lenyewe Ramadhani liko na herufi tano: Re, Mim, Dhad, Alif wa Nun. Ramadhan. Farrau min Ramadhan rahma, wal mim min Ramadhan maghfira, wal dhad min Ramadhan dhamanu lil janna, wal alif min Ramadhan amanun, wan nun min Ramadhan nurun. Ramadhan, kila herufi iko na maana yake, na ndio maana tukaambiwa katika hizi siku 30, hizi siku chache, tukagawanyiwa katika mafungu matatu: kumi la kwanza, kumi la pili ambalo ni maghfira, na kumi la tatu. Hili kumi la tatu sasa hivi msikiti umepungua. Vile tulivyokuwa tumejaa mara ya kwanza sio kama vile mara ya pili. Katika kumi la pili watu wakakimbia maghfira, msamaha. Lakini hili kumi la tatu nalo kuna jambo muhimu sana watu wanatakiwa wazingatie. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 97, anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Kumi hili la mwisho watu wanakimbia msikitini na watu wanakimbia kwenye ibada mbalimbali, lakini kuna jambo muhimu sana hapa, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa pia tutafute usiku wenye cheo, Lailatul Qadr. Watu wengine wanaona usiku wenye cheo labda ni mtu kuketi nyumbani kwake aangalie mbinguni Aone labda kama vile nyota inatembea, aseme huu ndio sasa usiku ni cheo bana, tumeona ile bana inatembea bana, umeona kitu cheupe inatembea, sasa tufanye dua, haya Mwenyezi Mungu nipate. La, sio hivyo. Laila ni usiku, na usiku huwa unaanza kipindi cha magharibi. Kwa hivyo Lailatul Qadri, wakati unatafuta kufanya ibada zako katika kumi la mwisho, elewa wakati pale unaswali magharibi tayari usiku unaanza kuingia, hapo Lailatul Qadri unaanza kuipata. Kwa hivyo ibada zako usianze kuzifanya tayari usiku wa manane, la, pale magharibi inapoingia katika hili kumi la mwisho, kila siku katika kumi la mwisho, jitahidi wewe Muislamu, fanya ibada zako kuanzia pale magharibi, kuwa na ibada mbalimbali ambazo kwamba ibada hizo ni zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ukifanya ibada katika siku hiyo ya Lailatul Qadr ni sawasawa umefanya ibada miezi 1000, ni sawasawa na miaka 83. Wewe unaonaje? Pengine hata miaka hiyo utaweza kuishi miaka hiyo 80, hutafikisha hata 60 ama 70. Lakini leo umepata usiku wenye cheo, umefanya ibada katika ibada zako ukahesabika umefanya ibada takriban miaka 80 na. Sasa kwa kuwa tuko katika kumi la mwisho na sio jambo geni ambalo tulilozungumza, tuliwahi kuzungumza kitambo, lakini leo nitakumbushia nini unatakiwa ufanye wewe Muislamu wakati umepata usiku wenye cheo, na baada ya hapo nini tunatakiwa tufanye wakati mwezi mtukufu Ramadhani unamalizika. Kwa hivyo isma'u wa'u wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njoni pamoja nami katika khutba ya leo tupate faida nini cha kufanya katika usiku wenye cheo, ama kila usiku, kila usiku ambao unaingia katika hili kumi la mwisho, nini unatakiwa ufanye wewe Muislamu. Na kuomba katika usiku huu, kwa kuwa mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni wa kuchuma na tumefanya madhambi na madhambi kila siku, basi jitahidi wewe Muislamu kuomba maghfira, kuomba msamaha. Kuna watu watataka usiku wenye cheo ukiingia wamwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mola wangu mimi maskini, nipe utajiri. Naam, sawa. Mola wangu mimi sina kadha na kadha, nipatie. Sawa. Lakini elewa, Hasan al-Basri alifuatwa, alikuja akaulizwa nini? Akaulizwa, ya Hasan, nyumbani huko mimea hakuna. Hasan akasema nini? Akasema ombeni msamaha. Akaulizwa tena na mtu mwingine, ya Hasan, mvua hakuna huko, tufanye nini? Akasema ombeni msamaha. Wengine akauliza, Hasan, wanyama huko chakula hakuna. Akasema ombeni msamaha. Mtu mwingine akauliza, we Hasan, we kila swali unapoulizwa wewe huna jibu, jibu lako mmoja tu kwamba omba msamaha, omba msamaha. Akasema naam, kule kuomba msamaha kuna siri kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kama kuna jambo lako lolote unataka, kwanza tanguliza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura At-Tahrim, sura ya 66 aya 8, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah tauba kikweli kweli. Sasa fahal tubna, je, tushawahi kutubia kweli kweli? Tushawahi kurudi kwa Allah kweli kweli? La. Msikilizeni Bwana Mtume anasemaje? Anasema wallahi, Bwana Mtume anaapa akasema, wallahi inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tena waatubu ilaihi fil yaumi akthar min 70 maratan, tena natubia kwake Mwenyezi Mungu siku moja zaidi ya mara 70. Mtume Muhammad yuko na makosa gani? Mtume Muhammad yuko na madhambi gani? Lakini anasema siku moja anaomba msamaha zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine anasema min mi'ata marra, mara 100 kwa siku mtume anaomba msamaha. Mimi na wewe Ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja tunaomba msamaha mara ngapi? Tunangojea imamu anapotoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kila mmoja bisura, huyo kila mmoja ashashika shughuli zake. Ninachokizungumza leo, nazungumzia usiku wenye cheo. Wakati utakapokupata wewe, basi ukupate kwanza unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kisha baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, mwambie kile unachokitaka. Fanya ibada zako mbalimbali, msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja adhkari mbalimbali, kama vile Nabii Idris. Nabii Idris alayhi salatu wasalam, yeye alikuwa na tabia kumsabih Mwenyezi Mungu, ya kumtaja Mwenyezi Mungu mpaka anapokuwa anafanya kazi. Nabii Idris yeye kazi yake ilikuwa ni kazi ya kushona nguo. Akishona nguo, wakati wao walikuwa na uzi zao na sindano zao, anapokuwa anashona ile nguo anamsabih Mwenyezi Mungu, subhanallah, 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 mfano wake anashona nguo yote ilhali anamtaja Mwenyezi Mungu. Leo tuna fundi seremala, leo tuna makanika, lakini utaona fundi seremala anagonga msumari, ameweka kiredio, anasikiliza Bongo Flava. Nabii Idris yeye anamtaja Mwenyezi Mungu na anashona nguo, na akidunga sindano bila kumtaja Mungu, akisema nimedunga sindano hii bila kumtaja Mungu, basi anafunua uzi wote, anaanza tena mwanzo. Man la lahu wirdun fahuwa qirdun, yule asiyekuwa na tabia kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawasawa na kima. Kwa hivyo wakati unapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha, wakati usiku wenye cheo ambapo umefichwa, hatujui ni lini. Ndio maana tumeambiwa katika ili kumi la mwisho kuna watu ambao walikuwa wanatoka majumbani mwao wanakuja wanakaa itikafu msikitini kwa sababu wanautafuta usiku wenye cheo. Nini cha kufanya? Kwanza muombe Mwenyezi Mungu msamaha, kisha baada ya hapo, kisha mwambie Mwenyezi Mungu kile unachokitaka, kisha fanya adhkari mbalimbali, sali kiamu laili, ibada mbalimbali, soma Qur'ani. Basi ibada zako zitahesabika umefanya takriban miaka 83 na miezi takriban 4. Miaka 1000 umefanya ibada. Miezi 1000 umefanya ibada. Hii ni nafasi. Kuna watu ambao tuliswali nao katika mwezi mtukufu Ramadhan, mwezi uliopita, mwaka uliopita, bimaana tuliswali nao hapa, lakini hatuko nao hapa tena. Lakini wewe umepata golden chance, umepata nafasi Muislamu, unaichezea nafasi hii, unaichezea tena. Subhanallah, mimi nashangaa kuna watu wengine sasa hivi wanapiga mahesabu ya Idi tayari. Hawapigi mahesabu vipi tutasimama usiku, mimi na mke wangu, mimi na familia yangu usiku tusali usiku, kisha tumwambie Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu. Wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, antaklu min huna ila mahkamati ilahiyya, itabidi niwaondoeni nyote mahali mulipo na wapeleke kwenye hukumu maalum, linara wa na'lam, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini alichosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Tunaangalia kisa kifupi hichi cha Nabii Yunus ibn Matta, alafu uangalie watu wa Ninawi walifanya nini. Ni habari ya kumbuka kitambo tulizungumzia, lakini tutagusia haraka haraka ili tuweze kugusia zile pointi nyingine muhimu, tusiweze kuziwacha kwa muda huu mchache. Yunus ibn Matta yeye katumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wake, lakini akiwafuata watu wake, watu wake walikuwa hawataki kumsikiliza Nabii Yunus. Mwenyezi Mungu anasema wa inna Yunus la minal mursalin, wa inna Yunus la minal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Nabii Yunus katumwa na Mwenyezi Mungu, nenda kwa watu wako, watu wako wamenikosea mimi Allah, waambie waache madhambi ya kunishirikisha, kisha waniombe msamaha. Wakiniomba msamaha, kisha waendelee na ibada zao, mimi nitawasamehe. Lakini watu wa Yunus walikuwa hawataka kumsikiliza. Allah akamwambia Yunus, nawapatia siku tatu peke yake. Hizo siku tatu hizo watazame mbinguni, wataona ishara kadha wa kadha nitakazokwambia. Kwa ishara hizo wakiziona, wajue mimi nitaanza kuwamiminia adhabu, nianze kuadhibu. Yunus akawaambia maneno yale watu wake, kisha akawaambia Mungu atawaadhibu jamani. Siku tatu zikiisha, tazameni mbinguni, mkiona ishara kadha wa kadha ambazo nitakazokwambieni, kwa ishara hizo basi mujue Mungu atawaadhibu. Kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhur, Yunus akaondoka akaelekea sehemu za shehenini kando ya bahari, ili adhabu ya Mungu ikije simpate yeye hayumo.
Amefika kule, amepata kuna chombo cha bahari mfano wake jahazi ama safina. Chombo kile bado muda mchache king'oe nanga, Nabii Yunus akaomba lifti. Jamani, naomba lifti mnipishe ng'ambo ya pili. Akaambiwa ingia kwenye chombo. Alipoingia kwenye chombo, chombo kikaondoka kikafika maji mengi deep sea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuleta gharka, bahari ikawa imechafuka, maji akaanza kuingia kwenye chombo. Qalu, wale waliopanda kwenye kile chombo baadhi yao wakasema, inna fina sahibu dhambi, jamani kuna mtu aliyepanda kwenye chombo kafanya madhambi, kuna mtu aliyekosea, bimaana kamtoroka bwana wake, kaondoka bila kuaga. Naam, ni nani huyo? Ni Yunus ibn Matta, kaondoka kwa watu wa Ninawa bila ya amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu hajamwambia ondoka Yunus, kaondoka mwenyewe. Kwa hivyo anasema huyo mtu aliyeondoka bila kuaga, huyo ndo anasababisha hicho chombo kinaingia maji. Na zamani watu wanasema, wakati wa zamani wanasema hufai kuondoka mpaka upate amri ya bosi wako, hata kama umefelewa. Mwambie bosi, nimefelewa mimi, naomba ruksa niende nikazike. Bosi mwenyewe akwambia sawa, inshallah, nenda kazike. Basi ukipanda hata bodaboda, matatu haitapata ajali. Lakini ukiondoka bila ridhaa ya bosi wako ama bwana wako, basi ukipanda chombo chochote cha usafiri kitapata ajali. Ndio maana wanasema kuna mtu ameingia kwenye chombo, hicho chombo kinaingia maji kinataka kuzama kwa sababu kuna mtu aliondoka bila kuaga. Fasahama fakana min almudhadhin, wakashauriana lazima tupigeni kura. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Yunus. Yunus anafaa ashikwe arushwe baharini. Je, walimrusha? Naam, walifika mahali wakamrusha. Wakati wanaenda kumrusha, subhanallah, samaki mkubwa yuko baharini, anamwona binadamu anapiga piga maji, anasema kile ndicho chakula changu. Allah anakataa, anamwambia samaki, hicho sicho chakula chako, lakini nenda kammeze Yunus. La tuksir law adman wala tuftish law lahman, nenda kammeze huyo, lakini usichune nyama yake wala usivunje mifupa yake, kwani sicho chakula chako. Samaki akaenda kammeza Yunus, Yunus akakaa ndani ya tumbo la samaki. Wakati Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki, watu wa Ninawa sasa, hapa sikiliza vizuri, watu wa Ninawa sasa wakaziona zile ishara ambazo Yunus alizosema kwamba mkiziona hizi ishara mujue Mungu atawaadhibu kwa sababu mumeacha kumwomba maghfira, mumeacha kumwomba msamaha. Kama vile sisi hapa sasa hivi hapa Mazera tunafanya madhambi na makonteina ya madhambi, na hata mwanadamu akiambiwa tubia, pia ule moyo unasema sitaki kutubia. Chungu sote tunakijua chungu. Ukienda markiti pale sokoni Mombasa, kuna kina mama anauza chungu. Ukinunua chungu siku ya kwanza ukikisugua vizuri, baada ya kukitumia kinarudi kipya kama vile mwanzo. Lakini ukikitumia baada ya miezi miwili mitatu, hata ukijaribu kukisugua vipi, bado kitabaki baki na mabaki mabaki ya uchafu uchafu. Kwa hivyo wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, tukifanya makosa ni miongoni mwa sifa zetu, tunakosea, lakini tunatakiwa tufanye haraka kurudi kwa Allah. Sasa golden chance hii tumepewa, Lailatul Qadr, 10 la mwisho hili. Simama kila siku, fanya ibada, na kila unaposimama usiku unafanya ibada, kwanza muombe Allah msamaha. Kwanza kabisa muombe Allah msamaha kabla ya mambo mengine. Subhanallah. Watu wa Ninawa walipotazama mbinguni wakaona ishara, wakajua kweli Yunus alikuwa nabii, adhabu ya Allah inakuja. Wakaanza kumtafuta Yunus nyumbani haonekani, Yunus maskani haonekani, kila mahali Yunus haonekani. Tufanye nini na nabii wetu hayupo? Wanaume wakasema tujikusanyeni sote kisha tuanze kulia. Wakawa wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Wakawa wanalia wanaume, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi makosa yetu, tumekukosea. Allah anawatizama wanaume, wakaona kile kilio chao Mungu hatawasikiliza. Wakaenda nyumbani wakawaambia akina Hoyo, akina Mayo, na nyinyi pia lieni huko. Akina mama na wao wakaanza kulia, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi akina mama na bwana zetu na watoto wetu. Allah anawatizama. Akina mama wakaona kilio chao Mungu hatawasikiliza. Wakaangalia vijana, watoto wadogo, mtoto anaomba chakula, mama anaomba chakula, mama anasema la, sikupi chakula, mtoto analia. Akilia mama anasema naam, analia na msaidia babake kulia. Pia vile vile wanadamu wakaamua wale ng'ombe, kondoo na mbuzi wakaanza kutenganishwa. Wanachukuliwa ng'ombe wanatengwa katika zizi lingine, kisha wanachukuliwa ndama. Ndama ni watoto wa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine. Wale ndama wakiona mama zao wanalia kwa mlio wao, wanataka kwenda kunyonya, kukaa na mama zao. Wanachukuliwa mbuzi wanatengwa katika zizi lingine, watoto wa mbuzi katika zizi lingine. Ikawa kila mnyama Mwenziwe. Wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Hawa ni wanadamu, zama zilizopita waliona tulimkosea Mungu, wakavumbua mbinu ya kurudi kwa Mungu, wakajikusanya na huku wanatoka machozi. Mimi na wewe tumejiliwa na mwezi mtukufu Ramadhani, kumi la mwisho hili, tunatafuta Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Tayari masiku za mwanzo zimepita, tuko katikati ya kumi la mwisho hapa, tuko katikati. Ni lini hiyo? Ni wakati gani? Hatujui. Tunatakiwa kila siku tujilize titi kufanya ibada kuanzia kipindi cha magharibi mpaka kutakapokuwa asubuhi. Usiku wote kunakuwa na amani, ndugu zangu Waislamu. Kwanza kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Yale mengine Mwenyezi Mungu atatupatia ambayo tunayohitaji. Kama ni maradhi, una matatizo ya maradhi utapona. Una matatizo sio ya nini utapata. Huna nini utapata. Lakini kwanza tanguliza kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Wewe unaonaje? Unaonaje wakati mkeo amekukosea akanuna, alafu baadaye akaja akakufuata, mume wangu nisamehe, unahisi vipi? Waonaje wakati mwanao amekukosea akakufuata, baba au mama, nisamehe, unahisi vipi? Je, sembuse yeye Mwenyezi Mungu aliyetuumba, huwa Raufu Rahim, ana sifa nzuri nzuri kama hizi, ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Sisi tukikosea hatatusamehe? Bila shaka atatusamehe. Kwa hivyo ni mwezi wa kuchuma huu, tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, alafu tuwe na tabia ya kusabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni tabia ya adhkar, tuwe ni tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Yunus alipomezwa na samaki, pale pale ndani ya tumbo la samaki alimtaja Mungu. Hakusubiri akasema ngojea mpaka kwanza nitakapotapikwa na samaki pwani, kisha nitaanza kumwambia Mungu sasa Mungu ni hivi. Pale pale katika tumbo la samaki alimtaja Mungu. Kwa ushahidi tazama katika Suratul Anbiya sura 21 aya 87, Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yunus alipokuwa ndani ya tumbo la samaki alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii ni dua ya Nabii Yunus. Sahaba mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, hii dua ni ya Yunus peke yake hasa, hata sisi Waislamu pia tuweza iomba? Mtume akasema hata sisi pia tuweza itumia, tuweza omba. Kwa hivyo tuweni na tabia kumsabihi Mwenyezi Mungu dua kama hizi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nabii Suleiman alikuwa na tabia kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah, na alikuwa na farasi. Hawa farasi wanaitwa Jiyad, mmoja anaitwa Jawad. Kuna muda ukifika naye ameweka maalum, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja akasema, wafungueni farasi wangu, wapitisheni hapa. Wametajwa katika Qur'ani katika sura 38, tazama utawaona. Farasi wapitisheni, kisha wakipita farasi anawapapasa farasi, mweupe anampapasa, mweusi anampapasa. Kule kuangalia farasi mara kwa mara, kile kipindi cha kumtaja Mungu kikapita kwa sababu ya kusahau kuangalia farasi mara kwa mara. Nabii Suleiman alipokumbuka ule muda umepita kwa sababu ya kuangalia farasi, basi akatoa amri akasema, farasi wote hawachinjwe, maanake wamenishughulisha mimi nisimkumbuke Mola wangu. Leo kinachotufanya tusisimame usiku qiyamul layl, tusije tarawehe ni TV, flat screen na smartphones. Mtu anachezea simu kazubaa pale na simu na TV. Nabii Suleiman alisema farasi wote wachinjwe. Wewe unaweza kuvunja TV yako ama simu yako baada ya kuona muda wa swala umepita, ama na hasira kwamba Ramadhani imeisha, hii sikuipata hata Lailatul Qadr, mimi nilikuwa nachezea simu bwana, naangalia TV. Utaweza kuvunja? Huwezi. Kwa hivyo alan, hivi sasa tunapeana nasaha na tunakumbushana ya kwamba usiku wenye cheo unatafutwa, ndugu zangu Waislamu. Usipoteze muda wako na kera mwewe, usipoteze muda wako na madrafu, usipoteze muda wako na ma PlayStation. Jamani, tushamaliza kufuturu sasa, game ilikuwa ngapi ngapi? Mbili mbili, Unazubaa na ma TV na magemu hivi, Isha inapita, saa 4 inapita, mtoto anaenda kulala saa 5, mpaka kesho tena, unapoteza muda. Vijana wengi wanaona Wanaona ni mpaka mtu awe mtu mzima ndio anarudi kwenye ibada. Vijana wengi wanafikiria hivi kwamba sasa hivi na miaka 20 na miaka 15, ni mpaka niwe miaka 60 70 ndio nitakufa. La, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Hivi sasa ndugu zangu Waislamu, ni wakati wa kuchuma. Mbali na hayo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri min Ramadhan. Kuna zakatul fitri ambayo ni wajibu ndugu zangu Waislamu kuitoa sisi zakatul fitri, na ni uzuri zaidi zakatul fitri uitoe kama bado siku mbili, siku moja mbili tatu kabla ya siku ya Eid, ni vizuri zaidi. Unaweza nunua mchele kilo 2, wengine wanasema kilo 2.25, mchele mzuri, kisha ukampelekea mtu fukara, mtu maskini, ukampelekea naye afurahi. Zakatul fitri. Cha ajabu sasa hivi Waislamu, cha ajabu Muislamu wa sasa hivi ile pesa alionayo anafikiria kumnunulia mwanawe nguo za sikukuu, lakini hafikirii zakatul fitri. Narudia tena, cha ajabu Muislamu sasa hivi anafikiria kumnunulia mkewe buibui jipya na wanawe nguo za sikukuu, lakini hafikirii kwamba nimefunga mimi natakiwa kutoa zakatul fitri. Na zakatul fitri raha yake unapokuwa unaitoa, kwanza inakusaidia wewe mwenyewe. Labda ulighafilika, ulifanya madhambi katika mwezi mtukufu Ramadhani, inakusafisha. Zakatul fitri inasafisha. Labda ulifanya upuzi upuzi, kama huo tunavyosema, badala ya kukaa kufanya adhkari mbalimbali, wewe ulikuwa unacheza cheza keram na madrafu na makarata, inakusafisha zakatul fitri. Na pia vile vile inafanya wale maskini wanakuwa na furaha katika siku ya Eid, zakatul fitri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sijasema ya kwamba tusiwanunulie watoto wala wake zetu nguo za sikukuu, lakini ni wajibu, ni faradhi mwanzo kwanza kabisa kutoa zakatul fitri kwako wewe, mkeo, wanao, hiyo ni lazima. Tutatamani tuupate tena mwezi mtukufu Ramadhani baada ya Ramadhani kuisha, kwa sababu hii ni Ijumaa ya mwisho na hakutakuwa tena na Ijumaa nyingine ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo nawahusieni ndugu zangu Waislamu na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Na wakumbusheni tena ndugu zangu Waislamu, kumi la mwisho hili tunaenda kulimaliza, basi tujizatiti kusimama usiku kila siku kuanzia kipindi cha magharibi tuwe tunafanya ibadati mbalimbali mpaka kipindi cha alfajiri, angalau tuingie katika ule usiku wenye cheo kufanya amali mbalimbali. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fastaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. Qala Allah ta'ala fi tanzil: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 maratan. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia khutba hizi, yauman ma, siku moja, jaa aghrabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja mwarabu mmoja mbele ya Bwana Mtume akamuuliza swali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqribu rabbuna fanunaji am baidu rabbuna fanunadi, hebu tuambie Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu yuko mbali hata wakati tunamuomba tupige kelele, ama Mwenyezi Mungu yuko karibu wakati tunamuomba tutoe sauti ndogo atatusikia?
Fasakata nabii, mtume alinyamaza. Kwa nini alinyamaza? Kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, anachosema bwana mtume ni ufunuo kutoka kwa Allah. Alipasua mbingu saba malaika Jibril alayhi salatu wasalam kuja kwa bwana mtume, kisha akamwambia maneno yafuatayo: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Allah, basi fa inni qarib, mimi niko karibu na wao. Allah anasema yuko karibu na sisi. Sasa mbona tunapata shida? Tena aya hii kalima kul hakuna, wa idha sa'alaka ibadi anni, neno kul waambie mtume la, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, mimi niko karibu. Allah yuko karibu na sisi. Kwa hivyo tumuombeni shida zetu kwanza, tumuombe maghfira, kisha tumuombeni shida zetu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, tena naitikia dua ya muombaji pindi anaponiomba, immediately, pale pale anaponiomba, basi mimi naitikia dua ya muombaji. Tunakosa nafasi, tunapoteza mida yetu na ma TV, tunapoteza mida yetu na ma PlayStation na makeramu na makarata. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu inshallah atujalie katika hayo, tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inshallah nitaombeni baada ya swala tufanyeni subra, tuko na wageni, japo mimi mwenyewe ni mgeni lakini mgeni nusu, lakini tuko na wageni wengine hapa. Nitaombeni subra baada ya swala kwa dakika chache mno inshallah tuyazungumze, kuzungumza na wageni hawa muwaone, kisha inshallah tuweze kufanya dua, tuweze kutawanyika inshallah. Kwa hivyo hiyo ni subra, hilo ni tangazo.